Oh my God. It is very, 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 very dangerous. Naam, haya ndiyo ambayo nilikuwa nazungumzia kwamba mashambulizi kupitia mifereji ambao wa Ukraine wanaendelea kuyachimba na kupita ili kuweza kushambulia mipaka ya Urusi. Basi leo nimebezi zaidi katika kuangazia dhidi ya mashambulizi hayo ambayo yameendelea kutesa vikosi vya Kiukraine kutokana na namna ambavyo vikosi vya Urusi vinafanya mashambulizi ya kwa kutumia drones hizi. Basi kama unapata kuona hapo, huo mfereji unaoona hapo chini ni mfereji ambao umepitishwa chini ya ardhi kama ambavyo video nyingi ambazo naweka hapa huwa na kuelezea. Basi leo nimeamua kutuma ushahidi na hii ikiwa ni moja kati ya uthibitisho kuhusiana na kile ambacho nakizungumza. Mara kwa mara nimepata kuzungumzia kuhusiana na mashambulizi ama mahandaki ambayo yanachimbwa na vikosi vya Ukraine, kwamba mahandaki hayo yanapitisha wanajeshi na wanajeshi hao wanafanya mashambulizi kwa siri. Basi na hii ni video ambayo nimekuandalia na tutazungumzia haswa hususan katika hichi ambacho kinaendelea dhidi ya vikosi vya Ukraine ambavyo vinapambana katika kutaka kuyakomboa maeneo ambayo yamepata kunyakuliwa na vikosi vya Urusi. Ikiwa ni takribani mwaka mzima tangu kuanza kwa operation ya vikosi vya Urusi pale nchini Ukraine baada ya tamko la Bwana Vladimir Putin, na ndipo tukaona vikosi vya Urusi vimevamia taifa la Ukraine. Naam, mimi nikukaribishe kwenye chaneli yetu ikiwa ni mara kwa kwanza kutembea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali na taarifa tofauti tofauti ambazo tunaendelea kuweka hapa, hususan kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa kivita huko Ukraine, ambapo mzozo unazidi kuwa mkubwa na mgumu siku hadi siku. Naam. Kama unavyopata kuona hapa kwenye video hii, basi hao ni wanajeshi ambao wanakatiza katika mifereji ambao wameichimba kuelekea katika maeneo ambayo wanaamini kabisa wanaweza wakavikuta vikosi vya Urusi, ama niseme kumekuwa na mashambulizi ya mara kwa mara kutokana na vikosi vya Ukraine ambao vinaendelea kupita katika njia za siri ambazo ndo kama unavyopata kuona hapo, mfereji huu unapitisha wanajeshi na wanajeshi hao wanaenda sehemu tofauti tofauti. Lengo haswa ni kukomboa maeneo ambayo yametekwa na vikosi vya Urusi. Basi drones za Urusi zinaendelea kutoa taarifa za kiintelijensia na hichi ndicho ambacho kinawakumba wanajeshi wote ambao wanapita katika maeneo hayo ili kusababisha mashambulizi dhidi ya vikosi vya Urusi ama maeneo ambayo yanaendelea kudhibitiwa na vikosi vya Urusi. Na ikumbukwe pia kwamba Urusi imeendelea kufanya operesheni yake kwa ubora zaidi na malengo haswa ni kuikamata Ukraine nzima. Basi upinzani mkubwa ambao wanakutana nao ama vikosi vya Urusi vinakutana nao basi ni wanajeshi ambao wanakatiza katika mifereji kama hii. Wanajeshi hawa ndio ambao wameendelea kuleta usumbufu mkubwa sana na kufanya uhalifu wa kutisha katika mipaka ya Urusi ambao maeneo hayo mpata kunyakuliwa pale nchini Ukraine. Basi vikosi vya Ukraine vinaendelea kutumia juhudi mbalimbali katika kuyatoa maeneo hayo, na moja kati ya mbinu za kivita ambazo wanazitumia na zinasumbua zaidi na mbinu hizi zimewatesa zaidi vikosi vya Urusi kutokana na kwamba kila siku tunaona kwamba wanachukua maeneo, lakini pia mara tunaona mashambulizi yamezuka. Basi drones zimetoa taarifa za kiintelijensia na sasa drones zinafanya kazi. Katika kutenda kwake kazi, basi ni kama hivi ambavyo nimepata kuwekea kwenye video hii. Lakini pia vikosi vya Ukraine bado havikati tamaa kutokana na mashambulizi ambayo yanaendelezwa huko nchini Ukraine, bali wanaendelea kuamini kwamba wanaweza kufanya mashambulizi na kukomboa maeneo hayo, na kipigo kikali kinaendelea kuwakumba na bado hawakomi kutokana na tamko la Bwana Vladimir Zelensky ambapo anaendelea kuwatuma kwamba waende wakafanya mashambulizi huko na kuhakikisha kwamba wanakomboa miji. Lakini pia taarifa nyingine ni kwamba ilipata kuthibitika ya kwamba Bwana Vladimir Zelensky ama vikosi vya huko Ukraine vinaendelea kuwalazimisha watoto ambao wako chini ya miaka 18 kwenda katika uwanja wa kivita, lakini pia na raia wanaendelea kutumwa huko. Basi taarifa hizo basi zinaenda sambamba na kitu kama hichi ambacho nimekuwekea hapa, ni kwamba shughuli zipo nyingi zaidi za kufanya katika maeneo hayo, ikiwemo ni kuchimba mifereji hii ambayo inaendelea kupitisha wanajeshi. Basi wanajeshi hao ambao wanaendelea kulazimishwa kwenda huko, wengine wanatumwa kufanya Kuandaa barabara kwa ajili ya kupitisha wanajeshi hao. Basi wanajeshi hao baada ya kugundulika na drones za Urusi, basi wameendelea kushambuliwa vibaya mno. Na hapa unapoona ni eneo la Bakhmut ambako tumeona mashambulizi yanadhuka mara kwa mara katika maeneo haya, na imekuwa ni ngumu sana vikosi vya Urusi kudhibiti maeneo haya licha kwamba walivamia ni muda mrefu mpaka sasa, ni mwaka na miezi inaendelea kusonga mbele na bado eneo hili linaendelea kuwa na mashambulizi ya kutisha. Hii ni wazi kwamba vikosi vya Ukraine vinatumia mbinu mbalimbali katika kuyashambulia maeneo hayo kutokana na udhibiti wa vikosi vya Urusi ambavyo vinaendelea kupambana huko, hususan katika kusonga mbele ili kuendelea kunyakua maeneo mengine. Basi eneo la Bakhmut limeendelea kuwa eneo la usumbufu zaidi tangu kuanza kwa operation pale nchini Ukraine. Vikosi vya Ukraine vimeendelea kukutana na changamoto kubwa sana kutokana na drones hizi ambazo zinafanya doria na kutoa taarifa za kiintelijensia dhidi ya vikosi vya Ukraine ambavyo vinaendelea kupambana kwa hali na mali katika kutaka kuviondoa vikosi vya Urusi katika mipaka yao ama katika maeneo ambayo wamepata kuyanyakua, na hili limeendelea kuwagharimu vibaya mno vikosi vya Ukraine kutokana na namna ambavyo wanajikuta katika pitapita wameibukia maeneo ambayo wanajeshi wa Urusi wamekaa wakiwangoja. Kwa maana hiyo bado vikosi vya Urusi vina kazi ya kufanya pale nchini Ukraine kutokana na mbinu hizi za vikosi vya Ukraine ambazo zinaendelea kutumika katika uwanja wa kivita. Basi kwa hali hii ndio maana tunaona mashambulizi hayaishi leo ama kesho, na hili linathibitika panaposema kwamba vita haina mshindi, basi ni kama hivi. Vikosi vya Ukraine licha kwamba vinashindwa na maeneo mengi yananyang'anywa, lakini venyewe vimeendelea kuwa vinakera kweli kweli katika mipaka hiyo kutokana na namna ambavyo wanaendelea kuvisumbua vikosi vya Urusi. Wanafanya mashambulizi ya hapa na pale kuhakikisha kwamba vikosi vya Urusi vinakata tamaa. Kwa maana hiyo, juhudi kubwa ambazo zimewekwa na vikosi vya Ukraine katika maeneo haya ambayo yanadhibitiwa na vikosi vya Urusi, basi ni kuwachosha maadui zao ili wakate tamaa na warudi nyuma, kitu ambacho safari hii bwana Vladimir Putin hayuko tayari basi ni kurudi nyuma, na ndio maana tunaona mashambulizi yanaendelea pale. Lakini pia tumepata kuona bwana Vladimir Putin amepata kutuma pia hivi viroboti ambavyo vinaendelea kufanya mashambulizi katika maeneo tofauti tofauti huko nchini Ukraine. Naam, na kutokana na mashambulizi ya hapa na pale ambayo yanatokea kila mara, basi hii imekuwa ni wazi kwamba taarifa zinabadilika mara kwa mara, na hivyo mara kwa mara tumekuwa tukifuatilia taarifa hizi za huko nchini Ukraine. Basi panapotokea jambo ambalo linaleta taharuki kubwa sana, mara nyingi huwa tunalichambua kama hivi. Basi swala hili ambalo nalichambua hapa ni swala ambalo limeendelea kupoteza watu wengi zaidi kutokana na mashambulizi ya drones. Drones zimeendelea kuleta taswira mpya katika uwanja wa kivita, lakini pia zimeweza kuibua mambo mengi zaidi, hususa ni kuangamiza wanajeshi ambao wamekaa maeneo fulani ama wanajadiliana jambo fulani, basi wanajikuta wanalipuliwa na drones hizi. Drones hizi ambazo tumeona pia zinatengenezwa pale Irani, na bwana Vladimir Putin anazipata drones hizi kutoka pale Irani kutokana na namna ambavyo wanashirikiana, basi zimeendelea kumpa uwezo mkubwa bwana Vladimir Putin wa kushambulia vifaa vya Kimarekani ikiwemo air defense, magari ya kivita ambavyo vimeendelea kuripuliwa na drones hizo. Lakini drones hizo hazijaishia hapo, zimeweza kulipua kambi za kijeshi za Kiukraine sehemu tofauti tofauti, na hili limethibitika wazi kutokana na namna ambavyo bwana Vladimir Zelensky pia alipata kuomba kwamba Irani iwekewe vikwazo na Marekani kwa sababu inampa drones hizi bwana Vladimir Putin, na drones hizi zinaendelea kufanya mashambulizi ya kutisha. Lakini baada ya kuonekana matamshi ya Zelensky hayana mashiko sana kutokana na kwamba Iran ilikanusha taarifa hizo, basi Ukraine na yenyewe ikaamua kutafuta mzigo wa drones. Kwa maana hiyo mashambulizi ya teknolojia hususan kutumia drones hivi sasa yameendelea kuwatesa wanajeshi na kusababisha vifo vingi zaidi kutokana na namna ambavyo drones hizi zinafanya kazi usiku kucha, na pia vikosi vya anga basi vinatumia zaidi Drones hizi majira ya usiku, muda huo ambao wanajeshi wanakuwa wamekaa wakijipumzisha, basi wanakuta bomu linadondoka maeneo hayo kutoka kwenye drones. Mwisho wa siku wanateketea kwa mkupuo. Kwa maana hiyo, drones hizi zimeendelea kuwa ni adui mkubwa wa wanajeshi wote ambao wanatembea kwa miguu, iwe ni Urusi iwe ni Ukraine, kutokana kwamba wanajeshi pande zote mbili wameendelea kukutana na mashambulizi ya drones. Lakini pia drones za Irani ndizo ambazo zinatikisa zaidi katika uwanja wa kivita ambazo zinatumiwa na Bwana Vladimir Putin. Na drones hizi pia tumepata kuona zikiripua air defense za Marekani ambazo zinatumwa pale nchini Ukraine, lakini pia zikiripua magari ya kivita, lakini pia maghala ya silaha, lakini pia kambi za kijeshi. Kwa namna hiyo basi naweza kusema kitu hatari ambacho kinaogopwa na wanajeshi hivi sasa katika uwanja wa kivita basi ni drones. Ikumbukwe pia drones ndizo ambazo zinatoa taarifa za kiintelijensia. Kama hivi ambavyo unaona, isingekuwa drones basi ilikuwa ni ngumu sana vikosi vya Urusi kubaini ya kwamba Ukraine wanachimba mahandaki na kupita kama hivi na kushambulia mipaka ya Urusi. Kwa maana hiyo, baada ya kuwako mashambulizi ya drones, lakini pia drones za upelelezi ambazo zinapiga picha ama zinachukua video na kutuma moja kwa moja katika kituo ambacho kinashughulika na mambo ya anga, basi mwisho wa siku inarahisisha zaidi kujua adui yuko wapi na anafanya kitu gani. Mwisho wa siku wanaamua kutumia drones hizo katika kufanya maripuzi. Drones za sasa hivi ambazo zinaendelea kusababisha hali ya sintofahamu katika uwanja wa kivita, basi zimeendelea kuzua taharuki kubwa sana, hususan kuangamiza wanajeshi wa kutosha. Naam, na hii video ambayo nimekuwekea hapa basi ni wazi ya kwamba wanajeshi wa Ukraine wanapata tabu sana katika kutaka kuyakomboa maeneo ambayo yamepata kudhibitiwa na vikosi vya Urusi. Vikosi vya Urusi vimeendelea kusonga mbele kutokana na kwamba wanavidhibiti vyema vikosi vya Ukraine katika maeneo haya. Basi drones zimeendelea kuwapa ushindi mkubwa vikosi Urusi. Naam, mimi niendelee kukukaribisha kwenye chaneli yetu, ikiwa ni mara kwa kwanza kututembelea hapa, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa chaneli yetu, waweza kubonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa chaneli yetu, na kisha utabonyeza palipoandikwa video, na hii itakuwezesha ama itakurahisishia kupata video ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Ikumbukwe vita bado vinaendelea, kwa maana hiyo kile ambacho kinatokea katika uwanja wa kivita sisi tunaendelea kuhabarisha katika chaneli hii. Hivyo tunakusii ubonyeze button nyekundu iliyopo chini ya video hii. Kwingineko ni kwamba Marekani bado inaendelea kupeleka silaha za kivita kwa njia za siri pale nchini Ukraine. Malengo haswa ya Marekani ama mataifa magharibi hususan NATO, umoja huo ambao umempa masharti mapya Bwana Volodymyr Zelensky baada ya kuonekana Zelensky anahitaji kuilazimisha Marekani ipeleke silaha haraka sana, aidha iingilie vita haraka sana kutokana na kushindwa katika uwanja wa kivita. Hivi sasa Marekani wamepata kumwambia Ukraine watamkubalia kujiunga na umoja huo wa NATO iwapo nchi yake ikawa ni huru. Yaani kwamba hivi sasa ndio wanaelewa ya kwamba Ukraine sio nchi huru, kwa maana hiyo haiwezi kujiunga na NATO mpaka Ukraine imalize vita vyake ama ishinde, aidha ikubali kusalimu amri, ndipo ajiunge katika umoja huo wa NATO. Na hapo ndipo Bwana Vladimir Zelensky anakuja kuwa mwanachama halisi wa NATO, ama niseme taifa la Ukraine linaidhinishwa kuwa mwanachama wa NATO. Na kitu hichi ambacho kimefanyika pale Marekani basi ni kuiambia Ukraine imalize vita haraka sana ili iweze kujiunga na umoja wa NATO. Lakini kwingineko ni kwamba Bwana Vladimir Putin bado anaendelea kutoa kipondo cha mbwa koko dhidi ya vikosi vya Ukraine, kwa maana kwamba bado vinaendelea kutaka kutoa maeneo ambayo yampata kudhibitiwa na vikosi vya Urusi. Vikosi vya Urusi hususan vikosi vya Wagner pia vimeendelea kutoa kichapo cha mbwa koko, na kama unapata kuona hapa, na hichi ni kichapo kwa wanajeshi ambao wanapita katika mifereji hii ili kuvidhia kambi za Urusi, basi wanakutana na kipigo cha mbwa koko, lakini pia na vifaru ambao vimefichwa basi vinakutana na mashambulizi ya kutosha. Na huu moshi unaouona hapa.
Ni uthibitisho kutokana na kile ambacho kimefanywa hususan mashambulizi ya uripuzi dhidi ya vikosi vya Ukraine ambavyo bado vilikuwa vinaendelea kupita katika maeneo haya, basi vimekutana na cha mtema kuni ama niseme kiama kutoka kwa mashambulizi ya vikosi vya Urusi. Na hichi ndicho ambacho kinaendelea na nimeamua kukiripoti kwa siku ya leo. Thank you. Please like, comment and subscribe. Shukrani za dhati kwa wote ambao mmetazama video hii mwanzo mpaka mwisho, lakini pia sisi tunawakaribisha kwenye chaneli yetu. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kupata habari zetu. Lakini pia kwa wewe ambaye unatusikia kwa pembeni, unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yako na ukabonyeza sehemu ya kusearch na ukaandika JKG, kisha acha nafasi, malizia J ya pili. Chaneli yetu ni hiyo ya kwanza.